Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sasa mgombea wetu ni Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea mwenza ni Dr. Emmanuel Nchimbi. Na kwa Zanzibar tunapongeza sana kwa uteuzi wa Dr. Mwinyi kwa sababu mambo makubwa amefanya kwa Zanzibar. Kwa hiyo sisi Mheshimiwa Rais anatudai kura. Na sisi tunaahidi, tunasubiri tu taratibu za kisheria na tume watakapokamilika. Sisi kura za Mheshimiwa Rais ni nyingi sana kwa Geita. Tunasubiri tume ikamilishe utaratibu, ufike muda wa kura, zitakuwa ni nyingi ambazo zitakuwa hazina kifani, zaidi ya kishindo kura ambazo zitapatikana Geita kutokana na namna ambavyo imefanyika kwenye wilaya yetu. Na ndugu zangu, sisi Geita tumefaidika sana. Sio hivyo tu, katika chama chetu Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama, kwa namna ambavyo amekuja kama mwenyekiti wetu wa chama taifa na mabadiliko ya katiba ya kuwaweka wajumbe wa mabalozi, kamati za utekelezaji kwenda kupiga kura kwa kuongeza idadi ya kura. Jambo hili sisi tunafanya jao kwa sababu mabalozi sasa na wajumbe wanaenda kupiga kura. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwenye hili kwa sababu tayari mabalozi na wajumbe wao wamewasogeza kwa wanachama. Ndio maana tunajua mabalozi, simu kwa mabalozi zitakuwa nyingi, lakini tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuwaona mabalozi kwamba wanastahili na wajumbe wao kuingia kwenye kuchagua wawakilishi wao kwenye kugombea nafasi za kuwakilisha kwenye dola. Kwa kimsingi sisi kama Geita tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kutupatia watendaji wenye uwezo, wabunifu. Wenyewe mmeona kuzoea hivi, umeona taarifa ya leo, skrini kubwa, kwa muda mfupi tumepata taarifa. Lakini kwa umahiri wa mkuu wetu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nalisema hili hadharani kwa sababu nimekuwa nikilisema kwenye kamati ya siasa sana, nalisema hadharani dunia ijue, kwa sababu vyombo viko hapa. Unafanya kazi kubwa sana. Hivi uliwahi kuona Mheshimiwa mkuu wa wilaya anaendesha basikeli? Mheshimiwa mkuu wa wilaya anaendesha basikeli, anashinda na bodaboda, anazungumza na kila mtu, anasikiliza shida za watu. Kazi kubwa imefanyika. Na bahati nzuri sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya, una wakurugenzi mahiri sana. GEUWASA wanafanya kazi kubwa sana. Na Mheshimiwa Waziri ana watu mahiri sana kwenye Waita Geita. Meneja wa RUWASA, meneja wa GEUWASA anafanya kazi kubwa sana.
Kimepokea taarifa ya utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi ya mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 12, taarifa ya utekelezaji ambayo imewasilishwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mheshimiwa Hashim Komba mbele ya wajumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM ya wilaya. Pamoja na mambo mengine, Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Geita imeazimia kwa kauli moja, kwanza kumpongeza Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya pamoja na watendaji wote wa serikali wakiwemo wakurugenzi wa halmashauri ya wilaya pamoja na manispaa ya Geita na wakuu wa idara na vitengo kwa jinsi ambavyo wameweza kusimamia fedha za miradi ya maendeleo ambazo zimetoka kwenye vyanzo mbalimbali vya mapato. Na kwa sababu kamati ya siasa ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi ya wilaya ilifanya ziara kwenye maeneo mbalimbali, basi imeridhika na kufikia hatua ya kumpongeza mkuu wa wilaya pamoja na watumishi ambao nimewataja. Jambo jingine, Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya Geita imeazimia kwa kauli moja kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ameendelea kutoa fedha nyingi kwenye wilaya yetu, fedha za maendeleo kama ambavyo tumesomewa kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi zilizoenda kwenye idara mbalimbali, idara ya elimu, idara ya afya, miundombinu na maeneo kadha wa kadha. Kwa hiyo Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi tumeazimia kwa pamoja kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi ambayo amekuwa akiifanya kwenye wilaya yetu. Lakini azimio la tatu, Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya Geita imeazimia kwa kauli moja kuwapongeza wajumbe wa Mkutano Mkuu Taifa kwa kutoka na azimio la kuteua wagombea wa chama chetu, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan Mgombea mwenza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Emmanuel Nchimbi, pamoja na mgombea wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na haya yote yametokana na azimio la mkutano mkuu, na mkutano mkuu uliazimia kutokana na taarifa za utekelezaji wa ilani ambazo ziliwasilishwa mbele ya mkutano mkuu na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande wa Tanzania Bara, pamoja na makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na taarifa ambazo zilipelekea mkutano mkuu kufanya azimio la pamoja la kuwateua na kuwapitisha viongozi ambao nimewataja kuwa wagombea wa chama chetu kwenye mwaka huu wa uchaguzi 2025.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.